Fahamu kama msemaji wa Azam.
Naam.
Sawa. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na bado tunajua kwamba Azam haijapata fan base kubwa lakini japokuwa ipo katika nafasi ya tatu, top 3 na timu kubwa hapa Tanzania, lakini bado haijapata fan base kubwa kutoka kwa mashabiki. Je, mipango ikoje katika kulishughulikia hili swala?
Mipango ni mingi sana na inaenda vizuri kwa sababu mashabiki wanapatikana kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kitendo cha kuwa nao karibu, kuwafikia huko waliko na kutengeneza mawasiliano yao kukufikia kwa ukaribu. Lakini kingine ni mafanikio, matokeo. Unapopata matokeo unashawishi wengi kuja kwako. Kwa hiyo si matokeo tunapata kwa maana kwamba tunashinda mechi zetu. Yes, hatui mabingwa ni kwa sababu wenzetu wanakuwa bora zaidi, lakini bado tunapata matokeo. Yale matokeo yanatutengenezea mafanikio makubwa. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba jina lile la Azam linakuwa linatajwa vyema kila wakati. Yaani kila ukitaja kitu kizuri kwenye mpira ukumbuke Azam. Hiyo inatuongezea sana mashabiki, na ndio maana tumekuwa tukifanya project nyingi sana za kuweza kuhakikisha kwamba watu wanatuzungumza vizuri. Tunajenga uwanja mzuri, tunanunua mabasi mazuri, tunafanya yote hayo kwenye kuhakikisha kwamba tunatajwa na vitu vizuri vizuri tu, na hilo ni jambo kubwa sana katika kutuongezea mashabiki.
Sawa, tunajua mwakani timu nne zinaenda kimataifa katika kuiwakilisha Tanzania. Hopeful kwamba ni Azam lazima itakuwepo. Sasa je, mipango ikoje katika kuhakikisha hili swala linaenda vizuri?
Kusema lazima itakuwepo ni dharau kwenye mpira, kwa sababu ligi bado sana, tumecheza mechi 18 so far katika ligi ya timu 20, mechi 20 bado kuna mechi 12 mbele. Bado sana. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea na tukashindwa kufuzu. Kwa hiyo si cha kwetu kwanza tufuzu. Yaani kwanza tuwe miongoni mwa hizo timu, alafu ndo tutaanza kufanya mipango mingine. Usijiandae kuanza kununua nguo za mtoto tu na mimba, alafu mwisho mimba inaharibika. Unashindwa kutunza hiyo mimba vizuri, unapata malaria, unapata corona, unapata nini, alafu mimba inaharibika. Kwa hiyo kwanza hakikisha unajitunza mwenyewe, unapata chanjo ya unaepuka misongamano kama vile ambavyo tumeelekezwa. Kama ni malaria basi kaa kwenye neti na nini na nini, ili mimba isiharibike, alafu ndo uanze kumhudumia mtoto. Kwa hiyo na si ndo hivyo hivyo. Usichague shule ya kusoma mwanao kabla hajazaliwa.
Sawa, kwa mfano Azam wameingia top 4. Je, kutakuwa na usajili wowote ili kurekebisha kitimu iwe vizuri zaidi kimataifa?
Hata kama hatutoingia top 4 lazima tusajili. Sisi ni timu kubwa sana. Timu kama sisi inapotokea wakati wa usajili lazima tusajili, no matter what. Lazima tu tusajili. Tu tunaingia kwenye mashindano hatuingii, ni lazima tusajili. Kwa hiyo haina uhusiano wote na kama tunaingia kwenye mashindano ya kimataifa hatuingii. Kusajili ni kawaida kwa timu kama sisi.
Mnaenda kucheza na Yanga. Katika mzunguko wa kwanza hamkupata matokeo mazuri. Mzunguko wa pili, je, morali ipoje kwa wachezaji labda na benchi la ufundi kwa ujumla kuelekea mchezo huu?
Wachezaji na benchi la ufundi, unazungumzia ufundi maana yake. Sasa kiufundi huwa hakuna visasi, hakuna kuzungumza mechi iliyopita mlitufunga, saa hiyo ni mashabiki. Lakini kiufundi timu haiandaliwi kwa visasi, inaandaliwa kwa mbinu na ufundi wenyewe ili kuweza kupata matokeo. Kwa kama matokeo ya mechi iliyopita yalikosekana kwa sababu ya makosa fulani, yanarekebishwa makosa hayo. Lakini unazungumza mechi iliyopita ni Septemba au Oktoba mwaka jana. Ni mbali sana. Yaani hata kama makosa yalikuwa wakati ule, hata kama wao walikuwa na mapungufu sehemu fulani tulifanya wakatumia hiyo nafasi, wameshajirekebisha sana. Yaani huwezi kutumia tena ile mechi. Tunatumia mechi ambayo ni recent, hizi mechi zilizopita hivi karibuni. Kwa hata sisi tunaangalia makosa yetu ya hivi karibuni, turekebishe, na wenzetu makosa yao ya hivi karibuni tuweze kuyatumia, tuweze kupata matokeo. Iwe inabaki kwenye benchi la ufundi, lakini mchezo mmoja hauna uhusiano moja kwa moja na mchezo mwingine. Kinachotokea ni maandalizi ya mchezo husika na namna watu watakavyotekeleza mipango ya kiufundi ambayo imeandaliwa na mwalimu.
Sawa, swali langu la mwisho, ongea na mashabiki sasa wa Azam kama afisa habari wa timu kuelekea mchezo wako dhidi ya Yanga.
Ya mashabiki wetu, kwanza wao ni muhimu sana kwenye maendeleo ya timu yetu, lakini kwenye mchezo huu ni muhimu zaidi kwa sababu tunatakiwa tupate nguvu za kutoka ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na nje ya uwanja ni wao. Wafike mapema uwanjani kwa sababu tunajua kutokana na historia na umri mrefu wa Yanga imetengeneza mashabiki miaka mingi sana. Kwa hiyo wanaweza wakaja mapema wakaenda kukaa kwenye yale maeneo muhimu. Mashabiki wetu waje mapema ili wawahi kuziba zile nafasi zote ambazo ni muhimu kwa timu, ili Yanga wakija wakae maeneo mengine ambayo watakuwa wameachiwa wazi. Tukichelewa wakijaa wao katika maeneo muhimu wataanza kusumbua wachezaji wetu, alafu Itakuwa sio sawa sawa. Tufike mapema, tujaze yale maeneo, sio maeneo yetu muhimu sana ya kukaa ili kulinda timu yetu. Ni kama tunavyosema, unapokuwa kwenye vita, ukitaka kushinda vita, unachukua maeneo muhimu ya nchi hiyo unaoshindana nayo, unaopigana nayo. Uwanja wa ndege teka, teka vituo vya jeshi, teka vyombo vya habari, alafu utakuwa umekaa katika nafasi nzuri sana kushinda vita. Kwa sisi tuende katika teke yale maeneo muhimu, tushinde hii vita.
Nashukuru sana.
Asante sana.